Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako nzuri unayoipenda ya online ya BVP ambayo inakuletea uchambuzi wa magazeti kila siku asubuhi panapokuwa na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na utakuwa na mimi mchambuzi wako wa magazeti Senko ambaye nikuletea habari za michezo, za kisiasa pamoja na za kiuchumi. Basi endelea kuwa nami ili niweze kukujuza habari zilizojiri hapa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Basi katika bila kupoteza wakati, tutaanza na gazeti letu pendwa ambalo kila siku likituletea habari za michezo, Mwana Spoti. Hapa juu tunasema mgodi wa VPL umetema, klabu za vuna bilioni 1.3 kibabe, akaunti kuonana kabla ya kupeta kuanza Jumamosi, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mechi zao. Tunasema mafundi ya huyu Molson hadi Mkwasa anacheka. Tunasema banda leo Jumamosi, B Bayer Leverkusen vs Bayern Munich saa 10 jioni iko hivi. Luisi mabao Kichuya ni kona, Kichuya ni kona. Tunasema ratiba ya Simba kirafiki J3 Simba vs KMC saa 2 na nusu asubuhi. Simba vs Transit Camp saa 1 jioni kamili uwanja wa Mo Arena. Tunasema Machinga Kagere anaweza ila maelezo ukurasa wa 10 hapo utapata. Sancho kufyeka kichwa Sancho kufyeka kichwa cha De Gea United. Tukishuka huku chini katika gazeti hili hili la Mwana Spoti, tetesi tunasema tetesi za majuu ukurasa wa 5, Madridi wataka kupiga baka bao la mkono wa Lautaro, hatari sana, ahame ili iweje? Ahame ili aweje? Fuatilia habari hiyo. Tunasema haiwahusu wakala wa Bale acharuka awachinjia wanoko. Tukishuka chini hapo tunasema katika gazeti la Mwananchi habari iliyopewa kipaumbele hapa juu, habari maalum, tunasema Askofu Bakonza mijadala hoja kinzani kuchochea ustawi wa maendeleo, ukurasa wa 3. Kimataifa, Rais Trump ashtakiwa na makundi ya watetezi, ukurasa wa 21. Kinga mpya kwa rais viongozi wakuu nchini. Ni muswada wa marekebisho ya sheria ambao umesomwa jana na umeanza kujadiliwa na wananchi, habari ukurasa wa 5. Tunasema hapo chini Magufuli, nitamaliza madai ya walimu kabla ya Agosti 12. Habari vigogo wa MSD wasomewa kesi ya kuhujumu uchumi. Michezo, ratiba ya ligi yafunguliwa kabla ya kuanza. Punguza mzigo wa leo, masuala ya katuni ukifuatilia pale unapata habari jamii. Lissu mzingwa wa Majinge waanzisha mbio za urais tiketi ya Chadema, ukurasa wa 4. Mwananchi michezo tutasema ratiba ya ligi yapanguliwa kabla ya kuanza. Tutasema Arsenal haitaki kushindwa kwa Aubameyang. Aubameyang. Ya tunasema chini hapa tunasema klabu ligi kuu bara kujazwa mamilioni shilingi milioni 44. Hizo unafuatilia hapo, unaweza kupata habari kabisa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunasema hapa katika Jumamosi hii wanasema wawakilishi wa miminia pongezi Magufuli sheni kudhibiti corona, ukurasa wa 19. JPM sasa anatafakari kufungua shule zote, ukurasa wa pili. Bilioni 125 madeni ya walimu kulipwa karibuni, habari ukurasa wa pili. Tunasema mfumo CCM waondoa wabunge walioshindwa kuwajibika majimboni, ukurasa wa 4. Mume aomba msaada milioni 7 kumtoa mke hospitali, ukurasa wa 4. Ukifuatilia unapata habari hiyo, mambo ya majanga. Topsy wasaidia wanariadha kufuzu Olimpiki, ukurasa wa 23. Kala ajiweka kwa Magufuli uchaguzi mkuu 21. Habari Leo michezo hiyo inatupa habari, wanasema email atuliza mzuka Yanga.
Ligi kuu Zanzibar bila mashabiki. Mambo ya michezo hayo. Kocha Simba kuendeleza makali. Tukishuka chini unasema Shilole achimba mkwala mzito. Achimba mkwala mzito katika gazeti la Uhuru kweli daima wanawake, hii unaipata Shilole. Unasema waliolipwa mafao ya pensheni kabla ya Agosti, JPM awatangazia walimu neema tele. Corona hata ingekaa miaka 10 sitakosa mishahara ya kuwalipa walimu. Huyo ni JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema shule msingi sekondari kufunguliwa. Katika gazeti la Uhuru tunasema Lady Gaga atumia mitandao. Hamisa Mobetto naogopa kitu, ukurasa wa 14. Ligi wanawake unafuatilia pale. Odama mawazo kibao, Shilole achimba mkwala mzito, ukurasa wa 14. Kocha Yanga Princess ashukuru. Unafuatilia hapo. Unasema nahodha wa Simba Queens awasha moto. Unafuatilia habari hiyo, basi unaweza kupata kujua nini kinachojiri kwa Simba Queens. Tukirudi kwa Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari zilizopewa kipaumbele hapa juu tunasema DC Chonjo apata wakati mgumu, ukurasa wa pili. Habari hapa tunasema vigogo Bohari dawa wapandishwa kotini Kisutu, ukurasa wa 3. Michezo panga panga pangua ratiba kama kawa. Hayo ni maswala lazima yaende vizuri. Siri ya Kinana kumwangukia JPM hii hapa. Habari ukurasa wa 4, basi unaweza kufuatilia na kujua nini kilichojiri. Tundu Lissu kufunguka Jumatatu, unafuatilia wanasiasa hawa. Viongozi CCM waamua kubwaga manyanga, habari ukurasa wa 2. Mwalimu wa mwanafunzi wa kutwa ndani ya simtenki. Habari ukurasa wa 6. Anasema mabadiliko tabia nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi hayatambui mipaka. Habari ukurasa wa 19. Magufuli aliyetangaza zika alitumwa. Magufuli aliyetangaza zika alitumwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima michezo. Ukurasa wa 21 tunasema nitazaa hadi nitakapoishindikana. Tausi Mdegela. Anasema atazaa hadi atakaposhindikana. Tausi Mdegela huyo. Panga pangua ratiba kama kawa. Masuala ya michezo, ratiba haiwezi kubadilika. Azam FC yapambania mapromota wao. Ye Azam FC yapambania mapromota wao. Namungo FC yapambana kuzizuia Yanga na Simba. Hapo chini unakutana na katuni, basi una refresh akili yako kupitia gazeti hilo. Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumamosi inasema Magufuli atangaza neema kwa walimu kulipa malimbikizo yao ya amwaga ajira mpya, ahadi kufunguka shule za msingi sekondari wakati wowote kuanzia sasa. Habari ukurasa wa 4. Aliyekuwa bosi wa MSD mbaroni kwa tuhuma za utakatishaji wa shilingi bilioni 1.3 kusababisha hasara ya mabilioni 3. Habari ukurasa wa 3. Polisi Arusha waanza kujipanga kwa uchaguzi, ukurasa wa 3. Barakoa za misaada za sitishwa shaka, habari ukurasa wa 4. Corona inaua, chukua tahadhari. Mtanzania michezo tunasema mashabiki Benfica wawapiga mawe wachezaji, ukurasa wa 23. Unapata habari hapo tunasema ubonge tatizo Yanga. Ubonge tatizo Yanga. Mzee baba hapo unapata masuala ya vichekesho katuni hapo na fresh akili. Nipashe unasema mwanga wa jamii, TAKUKURU yaokoa milioni 241.3 afya SACCOS yarejeshea wanachama wastaafu. Habari ukurasa wa 3. Tukishuka Magufuli hakuna corona, balaa la corona, unapata maelekezo hapo. Asema Magufuli ugonjwa umepungua na ana hakika utaisha. Tanzania ilianza na Mungu na itamaliza na Mungu. Endelea ukurasa wa 2.
Kinana amsamehe mchungaji Msigwa, ukurasa wa 4. Vigogo MSD kotini, utakatishaji wa fedha, ukurasa wa 2. Namungo FC yajipanga kuzibana Simba na Yanga, ukurasa wa 23. Maoni katuni, ukurasa wa 6. Katika gazeti hili la michezo Nipashe tunasema Chelsea yajipanga kumsajili Chilwell. Hatari sana, Samatta hawapa somo chipukizi. Fuatilia utapata habari hapo katika gazeti la michezo ambapo kuna picha ya Kagere hapa akifanya mazoezi na mchezaji mwenzie huyu wa Simba. Yanga yatakiwa kujipanga ni kuelekea mchezo wao dhidi ya Mwadui, yaelezwa kuelezwa ikumbuke kilichoikuta Simba Kambarage. Mpaka hapo na kuwa sina la ziada, mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa TV yako hii ya online ya BVP ambayo inakuletea uchambuzi wa magazeti kila siku ukiwa na mimi Senko ambaye nikikuletea habari za michezo, za kisiasa, za kiuchumi pamoja na habari za huko nje tukikujuza kupitia magazeti haya. Ila tu kumbuka kusubscribe channel yako pendwa ambayo inakuletea habari za magazeti, habari za michezo na habari nyingi nyingi ambazo zinachojiri hapa ndani ya nchi yetu na nje. Basi bila kusahau endelea kujikinga na maambukizi ya COVID-19 ili tuweze kulijenga taifa letu kwa ukamilifu huku tukishirikiana na rais wetu mpendwa JPM Magufuli ili tuweze kuinua taifa letu kimaendeleo na kiuchumi zaidi. Tukiwa na afya tele basi tutajenga nchi yetu. Basi paka hapo sina la ziada, endelea kufuatilia chaneli yetu hii ya BVP ili uweze kupata habari. Asanteni na asubuhi njema.